Niaje watu wangu wa nguvu, karibu tena kwenye channel ya kwetu ya 254 Digital TV, na the story of today ni story ya bloggers kuweza kudai kwamba hawatakuwa wakiattend show za Dem wa Facebook. Hii ni baada ya blogger ama blogger kwa jina la Titus kuweza kuja in public jana na kuweza kusema kwamba Dem wa Facebook time alikuwa anawin hiyo award ya Pulse, walikuwa wanadai interview na Dem wa Facebook aliweza kurefuse na akawakataza, na bloggers waliweza kujam na kusema kwamba walirushiwa maneno na kuambiwa kazi yao ni kuombaomba tu, hata hawana gari. Na Titus alikuja public na kusema kwamba iliwakasirisha kama bloggers, na ameweza kudai kwamba kuanzia today kuendelea hawatakuwa wakiattend show za Dem wa Facebook, na Dem wa Facebook mwenyewe atakuja kuona kwamba walikuwa wanamsaidia. So guys, sisi kama team Baby, team Dem wa Facebook na team Oga Obinna tumejiuliza, je, Dem wa Facebook alifanya vizuri kuweza kuwakataza bloggers kumpiga interview ama alifanya kitu mbaya? Na kumbuka pia Dem wa Facebook aliweza kudai kwamba zile interview anafanya na bloggers inafanya yeye akosane na mpenzi wake ama mpenzi wake wa kikazi ama maneja wake ambaye ni Oga Obinna. Na Dem wa Facebook aliweza kudai kwamba kufanya interview na blogger yote itabidi wakuwa wakimlipa 2K, na pia kitu ambayo ilishtua mabloggers na kuweza kuzua reactions kwenye mitandao ya kijamii. Na guys, tupatane kwenye comment section kama team Baby, je, Dem wa Facebook ako sawa ama kidogo alienda vibaya? Mimi kama 254 Digital TV na my advice to bloggers ni kama Dem wa Facebook tunapenda kazi yake na pia tunamfuatilia kwa ukaribu sana, na inabidi sometimes pia tuweze kumuelewa na tuelewe kitu ambacho anatuambia, na sio tu kila time ukimpata unataka interview ama nini nini. Sometimes mtu anaweza kuwa kwa hali mbaya na kunyima interview sio kitu mbaya. We all live for these people na content yao pia inapokelewa sana vizuri kwenye mitandao ya kijamii, so inafaa pia tuende polepole, hatufai kuwa na haraka ama kuweza kukasirika kuhusu Dem wa Facebook wa pia tunampenda na tunapenda kazi yake, so we need to be humble. So guys, wewe kama team Baby, maoni yako ni yapi kuhusiana na hii story ya Dem wa Facebook ama hii story ya Titus kukuja public na kusema kwamba hawatakuwa wakiattend show za Dem wa Facebook na wanataka Dem wa Facebook maybe aweze ku apologize? Na kama mfani wa Dem wa Facebook, je, unaonaje ama maoni yako ni yapi kuhusiana na hii story ya Titus kuweza kusema kwamba Dem wa Facebook aweze ku apologize ama aweze kuwaomba msamaha ndo waweze kuattend show zake na waweze kufanya ma interview? So guys, tupatane kwenye comment section, andika maoni yako pale. Na leo nataka tuongee na mafans, leo nataka tujadili tuweze kusolve hii problem na tuweze kurudi kuwatch kazi ya Dem wa Facebook na Oga Obinna. Hatutaki kumchokoza Dem wa Facebook ama Oga Obinna, na hii ni kwa sababu sisi wote tunawapenda na tunapenda kazi ambayo wanazi.